Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimepewa dakika chache za kuongea insha Allah. Nitaongea au nitaelezea kuhusu ad-dua, kuhusu dua kwa ufupi inshallah. Dua ambayo dua inahitaji mambo 13 ambayo ni sababu au ni miongoni mwa mambo ambayo yanafaa yawepo katika dua, na ukiwa na mambo hayo 13 huenda Allah tabaraka wa taala ukaomba dua yako Allah akakujibu hapo hapo baada ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo 13 ni yapi? Ni haya: الخوف، الرجاء، التوكل، الرغبة، الرهبة، الخشوع، الخشية، الإنابات، الاستعانة، الاستعاذة، الاستخافة، الذبح، النذر، وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها الله تعالى. Haya mambo 13 yanatakiwa katika dua. Ya kwanza ni alkhawfu, tuwe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa na hofu na Allah jalla fi ula, Allah subhanahu wa ta'ala, kama tukiwa na hofu na yeye Allah, bas sisi tutakuwa ni wenye kumcha Allah. Na mtu mwenye kumcha Allah sana kwa wingi, akiomba dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lazima Allah atamjibu maombi yake. Tuwe na hofu na Allah. Allah anasema fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin, wala msiwaogope bali mniogope mimi ikiwa nyinyi ni waumini. Sisi tumuogope Allah jalla fi'ula, wala tusiwaogope viumbe, tusiwaogope watu, bali tumuogope Allah jalla fi'ula ikiwa sisi ni waumini. Na Imam Ali khalifa wa nne, Sayyidina Ali anasema imani zimegawanyika katika sampuli nne. Sampuli ya kwanza akhawfu min Allah, ya pili wa amal bima tanzil, ya tatu warudhiyana alqalila, ya nne akhawfuhum arrail. Ya kwanza akhawfu min Allah, kumwogopa Allah au kumhofu Allah. Ya pili wa amal bima tanzil, kuyafanyia kazi yale ambayo aliyoteremsha Allah subhanahu wa subhana. Ya tatu waridhiana alqalila, kuridhika na kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokukadiria au alichokupa. Ya nne akhawfuhum arrail, kuogopa siku ya mwisho au siku ya kiyama. Ya kwanza kabisa ni kumhofu Allah. Ikiwa sisi ni waumini tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kauli ya Imam Shafi, kwa kauli ya Imam Sayyidina Ali, Imam Ali karamallahu wajha, anasema imani zimegawanyika katika sampuli nne. Ya kwanza kabisa ni kumwogopa Allah. Sisi tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiogope viumbe ambavyo Allah subhanahu wa subhana alivyoviumba. Lakini vile vile tujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala tukiwa ni wenye kumwogopa yeye, huenda ikawa ni mambo katika mambo ambayo Allah atatujibu kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala tukimwomba dua huenda akawa ni wenye kutujibu. Ya kwanza hilo, hofu min Allah. Ya pili katika yale mambo 13, jambo la pili arrajau, tuwe ni wenye kumrejea Allah subhanahu wa subhanahu. Tuwe ni wenye kumrejea Allah tabaraka wa taala. Allah anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amila salihan, mwenye kutaka kumrejea Mola wake falyamal amila salihan, na atende matendo mema.
Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala simshirikishe katika ibada ya Mola wake mmoja Allah jalla fi'ala. Tuwe ni watu wenye kumrejea Allah, na mwenye kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amala salih, atende matendo mema. Na tukitenda matendo mema tukawa hatufanyi maasi, tukawa ni wenye kutenda matendo mema peke yake, basi Allah tukimwomba chochote Allah lazima atatujibu, lazima Allah jalla fi'ala atatujibu. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, wala tusimshirikishe katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Kivipi tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala? Na shirki ni miongoni mwa dhulma ambazo ni miongoni mwa dhulma tatu. Maana dhulma zimegawanyika katika sampuli tatu, zote ni dhulma, lakini kuna aina za dhulma. Aina ya kwanza ni shirki, kumshirikisha Allah. Dhulma ya pili kujidhulumu mwenyewe. Dhulma ya tatu ni dhulma ya kumdhulumu mwenzako. Dhulma ya kwanza kabisa nini? Shirki, kumshirikisha Allah au kumwomba Allah au kuomba tofauti na Allah. Kwa mfano akamwomba kiumbe au kaenda kwa waganga kishirikina, au ukategemea kitu fulani, hiki ndiko kinakupa riziki, hiki ndiko kinakulinda, tofauti na Allah. Basi inatakiwa sisi tuwe ni watu ambao wenye kujiepusha na shirki, tuwe ni watu wenye kujiepusha na kumshirikisha Allah, lakini vile vile tutende matendo mema, matendo ambayo Allah anayaridhia, ndiyo kumrejea Allah. Ya pili. Jambo la tatu, tujizoeshe kuwa ni watu wenye kumtawakkal Allah, wenye kumtegemea Allah kila mara, kila wakati. Ukiwa ni mtu mwenye kumtegemea Allah, Allah atakuonea aibu, lazima Allah atakujibu maombi yako. Kwa mfano, unaomba dua, unaomba dua, maradhi yamekupata, shida, riziki ngumu, unamuomba Allah, umemuomba Allah, umemuomba Allah we Allah, itafika wakati hata una aibu, mja wangu huyu ananiomba, ananitegemea mimi, hamtegemei kiumbe chochote isipokuwa mimi. Lazima Allah atakuonea aibu na atakupa unayoyataka. Allah anasema fa'ala Allahi wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Allah mtegemee ikiwa nyinyi ni waumini. Ikiwa sisi ni waumini, tutegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika aya nyingine Allah anasema man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala, ya Allah atamtosheleza insha Allah. Ndugu zangu, kwa haya machache nitaishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.